Ya karibu tena katika chaneli yetu ya Tabibu Ramadhani. Ya twende sasa, twende tukaangazie namna ya mkao. Umeona hivyo ndivyo unavyotakiwa kukaa. Unapotakiwa kukaa design hiyo, unatakiwa kuvuta pumzi kwenda ndani na kutoa taratibu kutoka nje kwa kutumia pua. Yaani kuvuta, unavuta kwa kutumia mdomo, alafu kwa kutoa unatoa kwa kutumia pua. Sawa, unakwenda hivyo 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 hivyo. Lakini kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa kuelekezwa zaidi ambavyo vinahitaji elimu zaidi, lakini hapo ndipo unaanza kwanza mazoezi ya kufanya hivyo, alafu utaona kwanza kichwa kinatuna, kinakuwa kizito sana. Kwa hiyo hapo ndio unakuta kabisa hii ndio dalili ya jicho la tatu kufunguka. Unavuta, na unapokuwa unavuta, unavuta pumzi kwenda ndani na kusema mei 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 mei. Sawa, unapokuwa unavuta vile, kuna hali fulani utakuwa ukisikia, lakini ukihitaji mafunzo zaidi unatakiwa kuingia darasani, yani kuhitaji mafunzo, kufundishwa zaidi. Sawa, ada yake ni shilingi 35,000 tu. Unafundishwa kwa ndani ya mwezi mmoja, unafahamu jinsi ya kufungua jicho la tatu na faida yake pia utaiona. Kwa hiyo jicho la tatu ni jicho ambalo lenye kukusaidia mambo mengi sana katika mambo ya maisha, vile vile kidunia. Si unajua dunia yetu hii kuna wabaya na wazuri, kwa hiyo ni rahisi sana kumjua mbaya na kuweza kuepukana naye inshallah. Ila usisahau kusubscribe na kulike na kucomment. Sawa sawa, na kulike pia, yani hiyo kulike lazima ulike na kucomment lazima comment na kusubscribe ndio muhimu zaidi. Sawa, bye bye.